Jambo niliweka ajenda yangu na sijaona kwa karatasi. Now I want to talk to my own mada, then ndachangia ile mada ilikuwa kwa floor. I want to ask members today. Should William Arap Samoei Ruto and Gachagua die for a better tomorrow? Because I'm saying this, it is a D-Day for each and every mammal in the forest. It is better uchomwe, ichomwe forest ama ubaki uhai. So nasema nyani ni wale wale tu. Whatever much you're going to do what? Whatever much you're going to do what? Because Ruto alisema natafuta kazi kwa vijana. Alitafutia Atwoli, akatafutia Kidero, akatafutia Kipchumba Murkomen, akatafutia Duale. Mimi nashangaa Njeri, Njoroge, Mutua, Otieno, Kipkore, Kiporit ako wapi? So I'm saying this, for us to live a better life in the Republic of Kenya, a better life, we must delete these guys all. Na mimi nashangaa sana, hao Alshabab wajui watu wa kubom. Unajua saa zingine pia nashangaa sana, Alshabab should get the right culprits in the Republic of Kenya. Afadhali twanga Ruto risasi, sisi tutakushangalia, tutapinga. Gachagua akikufa tutapinga. Na mimi naambia Mungu, kama unatuona venye tumejaa hapa wote, tunaomba maombi moja kwamba Gachagua akufe, William Samoei Ruto akufe, tubaki na uhai, because they are the obstacles in our road for life. Na mimi nalia sana kwa sababu uchumi imeng'orota. Mimi juzi nilikuwa kilo 108, dakika kidogo tena nimekuja kilo 50. Kwa sababu gani? Uchumi imenifinya mpaka kwa makende. Hiyo uchumi ni kitu mbaya sana, na Ruto ndiye anachangia. Basi nimeona kuna haraka ya kuenda, wengine wako na date, Gor imechukua kikombe. I'll simply give you time, niwachane hii maneno, nikuje na mada yangu siku ingine. Asanteni sana kunisikiza na Mr. Gachagua, thank you for nonsense.